Lakini mambo ni aje brother?
Poa tu.
Unaitwa nani wewe?
KELVIN CHARLES.
Bana wewe unaona umeshika nini? Hebu tuonyeshe kidogo. Umeshika nini hiyo?
Nimeshika hii ni nani helikopta ambayo ina uwezo wa kuruka.
Hii inaweza kuruka hii?
Ndio.
Imewahi kuruka hii?
Ndio, ilisharuka.
Imeruka mara ngapi?
Na mara nyingi tu nilipokuwa kwenye testing.
Okay.
Ndio.
Okay. Leo ulikuwa kwenye kinyang'anyiro pale cha na unaona kidogo hujaibuka kidedea, lakini ubunifu wako bado unaendelea. Nini ndoto yako kupitia huu ubunifu unaofanya?
Mi ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuwa engineer mmoja mzuri sana hapo baadaye. Ndio.
Unataka kuwa engineer wewe?
Ndio.
Okay. Kwa nini unataka kuwa engineer?
Na
Kwa nini unataka kuwa engineer?
kwa sababu ya ndio ndoto zangu nilizojiwekea. Ndio, na ndo kitu ninachotamani kuja kusomea.
Okay. Na mpaka kufikia hapa nini vitu gani ambavyo umeviunganisha mpaka kupata ubunifu wa kutengeneza hichi?
Kwa sababu hapa tuna material kubwa, tumetumia box hii hapa, engine ambayo ina nguvu ya kunani ya kuzungusha hizi panga boy ili kuwezesha hichi kitu kuelea hewani.
Engine gani unaitumia?
Nimetumia engine ambayo tumeunganisha gears na nani hizi mota ambazo mara nyingi huwa zinatumika hadi kwenye drone zile ndogo zile. Ndio, kwa sababu zile zina nguvu na zina speed. Kwa ndo zingewezesha hichi kitu kuinuka juu. Ndio.
Okay. Na kwa hiyo hapa hii inaruka ama leo imekosekana nini?
Kwa leo sio wametushtukiza kwa sababu yenye tulikuwa tushatengeneza mwanzo ilikuwa haiko hivi, haiko namna hii. Kwa hiyo si wamekuja kutuambia kwamba tunatakiwa tushiriki huko, tukawa tunatengeneza haraka haraka, hata tujatumia vipimo ili ikae katika balance.
Kwa hiyo kuna ambayo tayari inaruka ama ni tofauti na hii, ama hiyo tayari mlishaiuza imekuwaje?
Hiyo hapo ilishauzwa.
Mshaiuza.
Ndio.
Okay. So nini malengo yako kwa ujumla?
Ni malengo yangu ni kuja kutengeneza zaidi kitu zaidi ambacho kinaweza kikanufaisha Tanzania. Ndio.
Unaiambia nini serikali sasa, wadau?
Kwa mimi nawaambia vipaji kama hivi hapa inatakiwa visapotiwe ili nchi iwe mahali fulani ambapo panastahili. Yeah.
Okay, na hii ni helicopter tu peke yake unajua kutengeneza na vitu vingine?
Na najua kutengeneza vitu vingi zaidi, sio hii tu.
Kama nini kingine umetengeneza?
Kwa sababu tunatengeneza excavator, tunatengeneza matoi ya maskani haya, tunaweza kutengeneza mashine ya kusomea.
Ah, mashine za kusomea. Excavator umewahi kutengeneza?
Ndio, kwa sababu hadi vifaa vyake vipo humo ndani.
Excavator.
Ndio. Na ndio tulikuwa tunataka tutengeneze, sema kwa kulingana na muda ndio hivyo tukashindwa.
Okay. Mashine ya kusomea ni mashine gani unatengeneza?
Yaani yenyewe yani ni ya kufundishia watoto ambao kwa mfano kama kunakuwa na herufi, si ndio? Kwa mfano kama unamwambia mtoto si uhusiano kama mshafundishwa darasani, maana yake anazijua herufi zote, si ndio? Unamwambia niandikie neno fulani, si ndio? Maana yake anakuwa tu anabinya, akibinya hilo neno linatokea pale. Akibinya zile herufi za kwenye hilo neno, ile neno linatokea kwenye nani, kwenye screen pale.
Okay. Na mmefikia hatua gani kutengeneza hii?
Kwa hiyo hapo tulishajaribu, ila kwa sasa hivi hatujajaribu kwa sababu ya muda, shule imetinga. Ndio.
Na uko kidato cha ngapi?
Cha 4.
Cha 4.
Ndio.
Na darasani mambo yanaenda?
Yanaenda vizuri tu.
Mara ya mwisho matokeo ya moko ilikuwa
Matokeo ya moko nimepata division 2.
Division 2.
Ndio.
Okay, na walimu wanakusupport hicho unachokifanya?
Ndio, wanasupport.
Okay.
Ndio.
Okay. Sasa unawaambia nini Watanzania ambao mara nyingi wamekuwa wakisupport sana, lakini pia kwa kipaji ulichokionyesha unawaambia nini, wakusaidie nini?
Yaani kwa mimi hapo ningewaambia kwamba wanatakiwa support vipaji kama hivi ili nchi iwe katika sehemu fulani ambayo ni nzuri tu.
Unaitwa